Ni sikukuu ya Krismasi na huenda kitoweo cha kuku ambaye unayemtayarisha ama unayemla hivi sasa kutokana na juhudi la kundi la vijana, na kuna kundi la vijana kutoka sehemu ya Kabati, kaunti ya Murang'a, ambao wamebadilika kutoka walevi ama zamani walikuwa ni walevi wa kupindukia na sasa wanaendeleza kilimo hasa cha ufugaji wa kuku na nguruwe. Mwanahabari Geff Kirui na taarifa hiyo.
Acha na pombe,
Ni kundi la vijana wakiandaa karamu yao, sio tu kusherehekea Krismasi, bali pia ufanisi wao baada ya kuibuka washindi dhidi ya minyororo ya kushiriki pombe.
Na pombe tuliacha, acha na pombe tuliacha, sasa ni kulima, ni kulima.
Acha, acha. Sasa ni kulima, ni kulima, ni kulima.
Kundi hili lina vijana 11 na waliletwa pamoja na lengo moja kuu, kujikimu kimaisha, baada ya kampeni dhidi ya pombe haramu uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuathiri biashara zao. John Mburu ni mmoja wao.
Mimi nilikuwa nauza pombe mahali kunaitwa Mwiki na Kayole. Na wakati nilikuwa nikisonga huko hiyo vijiji, kwa hiyo vijiji mimi nilikuwa ni mtu mlegevu, nilikuwa mimi nimeona maisha yangu ni kama imefika mwisho juu mimi sikuwa nikiona jambo lingine la maana kuliko hiyo.
John hayuko pekee. Francis Ng'ang'a alikuwa mgema wa pombe hiyo kabla ya kujiunga na kundi hili.
Kila siku unaona unafanyia mwenye unafanyia hiyo biashara, yeye ndio unafaida, anafaidika sababu hata ukiuza hata kama ni mitungi tatu, wewe unapelekea yeye shilingi 6,000, anakupea so 5. Sasa so 5, pengine wewe ni mlevi, kutokea huko kwa barabara unakutana na makarao, unashikwa, hauna pesa, zile 500 wanabeba, wewe unabaki bila hata cha kukula jioni hauna.
Lakini sasa hali imegeuka. Vijana hao walipewa sehemu ya ardhi na mfadhili Simon Ng'ang'a na wakajitosa kwenye ufugaji wa kuku na nguruwe.
Tangu tukuja hapa tumeuza mayai 2500 na kuku tumepata faida ya 300,000, na kutoka hapo tumeanza kufikiria mambo ya kuuliza vitu zingine. Tumeanza kununua nguruwe ndio angalau tupate mazao ingine, tuongezee nguruwe, hata kama ni ng'ombe tutaongezea, sababu bado hii kazi ya hiyo pesa tunaona bado inabaki.
Sasa hizi kuku kuna vile tunaokotaga hiyo mayai kila siku, hatukosagi mayai kama tule 6 hivi za mayai.
Kufikia sasa wana zaidi ya kuku 1000, wengi ambao tayari wameagizwa na wateja msimu huu wa sherehe, kando na nguruwe 10. Baadhi yao hata wameanza kuazimia kuanza familia zao.
Hali nimefikia, nimeanza kuwa na maono ya kuwa na familia yangu na ninaona mahali nimefika sasa hata
Na wasemao husema kuwa mui huwa mwema, na wito wa vijana hawa ni moja kwa wale wanaoshiriki ulevi.
Wanisikize, waachane na pombe. Pombe hakuna mahali itawapeleka, sababu wakiendelea na pombe bado wataenda na watapoteza maisha yao.
Simon Ng'ang'a aliyewapa kipande cha ardhi anatoa wito kwa idara husika kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu humu nchini.
Vijana wengi tulikuwa nao hawaoni hapa, wamerudi kwa pombe haramu, na ni kwa sababu pombe haramu imeanza kupatikana. Ningeomba serikali iwekee uzito na iwe na ile kitu ningesema kwa Kiingereza consistency.
Mvuke wa sima na kitoweo chao unapoelekea angani ni ishara kuwa jitihada zao zimezaa matunda na wako radhi kula matunda hayo ya jasho lao. Geff Kirui, KTN Leo.